Akizungumza na Storm FM leo hii, mmiliki wa nyumba mojawapo iliyoharibiwa Bwana Johnson Simon amesema wakati tukio linatokea alikuwa karibu na nyumba yake. Ghafla gari hilo lilikuwa kasi kubwa na kusababisha kugonga nyumba yake.
Kwa nimekaa hapo mbele ya nyumba yangu maeneo yale, nikaona hii gari inakuja spidi sana. Ina spidi ya kubwa. Ilivyofika pale kona ikaonekana kama vile namshinda. Kwa sababu ni kibarabara gari zinapita, nikajua labda atanyosha kwenda wapi kuelekea, lakini mwisho wa siku alikuja akavagaa hii nyumba hapa, akapita na hii nguzo, nyumba yote imetikisika, imeangusha matofali, matairi yake yote yamegonga mawe hapa ya msingi, yamechimba msingi. Ndivyo hivyo.
Majina naitwa Rebecca William, ni mkazi wa Mwabasabi. Tukio hili ni jirani yangu, nimesikia na mimi nina saluni hapo. Nimesikia tukio hili limetokea, nikaja ninakimbia kweli, nikalikuta gari inataka kuingia ndani, kaanza kushangaa tu. Nikauliza mwenye gari yuko wapi, sijui ameenda wapi. Alikuwa dereva na katoto kalikuwemo, wametoka. Ndo nikaona tukio hilo, lakini sikuwepo, nilikuja tu na mimi kama kuangalia tukio.
Kwa majina naitwa Esther. Tukio hili nimeliona mwanzo mwisho. Gari imekuja upande huu, yani imekuja kwa kasi sana. Tumesikia tu mungurumo inaunguruma, unaona. Tukajua inanyoka kwenda hivi, kumbe imekatisha kuja kukata hii nani hapa.
Nadhani hapa kuna tukio limetokea hivi punde. Ilikuwa kama muda wa saa 6 hivi. Nimepigiwa simu na wananchi kuhusiana na tukio, kuna mwananchi wangu amegonga kwenye mazingira haya. Kama unavyoona nyumba mbili amegonga nguzo, lakini baada ya kumaliza kugonga nguzo naona gari ilimshinda, akaenda akagonga tena hiyo nyumba, hiyo slope ambayo ipo upande wa pili. Hivyo basi nilikuwa kama mwenyekiti nimefika kwenye tukio, nimeangalia hasari, nadhani hakuna mtu aliyejeruhiwa, ni ajali tu ambayo imetokea, lakini nikawapigia polisi, polisi wamefika kwa ajili ya msaada. Wamekuja wameliona tukio, nafikiri nimeona hapo gari imefika, imepelekwa kituoni. Nafikiri ni hiyo tu kulingana na ajali ambayo imetokea leo asubuhi. Mimi jitihada zangu sana sana ni kutengeneza mahusiano kwa mtu ambaye aliyegonga hapa, pia kwa sababu ni mwananchi wangu. Mimi jitihada zangu ni kusimama ili aweze kulipa fidia kuwajengea kama hivyo alivyoharibu. Nadhani jitihada zangu mpaka sasa hivi nimejitahidi kuwasiliana na mtu ambaye aliyepata ajali, mwenye muhusika mwenye ile gari. Tumezungumza naye kuhusiana na hii athari ambayo imetokea, lakini amekubali kulipa fidia na kurekebisha uharibifu ambao umetokea.